Tunayo operation ambayo inaendelea ya kuzuia ajali, sio tu bodaboda. Tuna operation ya kuzuia ajali za barabarani, mwendo kasi, madereva wanaojaza abiria kupita kiasi, lakini tunayo hii michomoko maarufu kama michomoko, ambao wengine baadhi hata hawana leseni za kubeba abiria, wanabeba abiria, lakini baadhi wana leseni za kubeba abiria lakini wanabeba abiria kinyume na sheria waliopewa, idadi ya watu ambao wamepewa. Kwa operesheni hii ni endelevu, lakini mbali na operesheni hizo za barabarani za magari, lakini tunazo operesheni za pikipiki maarufu bodaboda, kwa sababu pia tumegundua vyanzo vingi vya ajali. Katika 100% ya ajali, 90% vyanzo ni pikipiki. Kwa hiyo kutokana na hiyo tumeanza operation kali ya kuwakamata madereva wote wa bodaboda ambao hawafuati sheria za usalama barabarani, ikiwemo kutovaa helmeti, kutokuwa na leseni, kutokuwa na bima, kutovaa viatu wakati wanaendesha hizo pikipiki, kubeba mishikaki, lakini pia kutokuwa na leseni ya kufanya biashara hiyo. Kwa sababu gani? Kama nilivyoeleza awali kwamba ajali nyingi zina chanzo chake ni bodaboda. Bodaboda wanakufa, lakini abiria wanaowabeba pia wenyewe wanakufa. Bodaboda wanabeba mishikaki. Kwa nafasi yangu kama kamanda wa polisi, nimeshafanya vikao zaidi ya vitatu na bodaboda na nimeshawatengenezea utaratibu wa VETA kuwafundisha kwa makundi wajiandikishe. Nimekwenda nimeongea nao, lakini hawataki kupata hiyo elimu ya kujifunza kuendesha hizo pikipiki kwa mujibu wa sheria. Hawataki kukata leseni, hawataki kukata bima. Kila mtu anaendesha pikipiki anavyotaka yeye. Lakini pia katika operesheni hii tumezigundua nyingi ya pikipiki zilizopo Geita ni za wizi, kwa sababu tukikamata hiyo pikipiki tunamtaka mwenye huyo pikipiki atuletee pia kadi ya pikipiki, kwa sababu wengi wa madereva hawa wa hizi bodaboda anajiibia, anaihamisha tu, anazitoa Geita anazipeleka labda let's say Chato, au anazitoa Chato anazipeleka Mbogo. Lakini kwa kuwataka sasa walete kadi, yani uhalali wa wao kumiliki hizo pikipiki, tumejikuta kwamba asilimia kubwa ya pikipiki tunaendelea kubaki nazo. Kwa hiyo hii inamaanisha pikipiki nyingi sio za halali, ni za wizi. Na hiyo imetuthibitishia kati ya hizi pikipiki ambazo mpaka sasa hivi tumezikamata, tumezifanyia uchunguzi, pikipiki 9 ni za mkoa wa Kagera, na bado tumetuma Tanzania nzima, tunaendelea kupokea taarifa, na zile ambazo zilisharipotiwa kwenye hiyo mikoa ya wenzetu basi tutazipeleka. Lakini hata pia sisi tumepata pikipiki kutoka kwenye mikoa mingine ambazo ziliibiwa Geita zikaenda kuuzwa mikoa mingine, Kagera, Kigoma na Shinyanga. Jumla ya pikipiki 12 tumepewa taarifa kwamba zipo kwenye hiyo mikoa baada ya operesheni hii. Kwa hiyo operesheni hii ni nzuri na ni muhimu sana, tunaomba wananchi watoe ushirikiano kwamba usipande pikipiki kama dereva hajakupa helmeti, lakini usikubali kubebwa mshikaki, usikubali dereva hajavaa viatu vilivyofunikwa, kwa sababu kipindi kama hiki cha mvua sandals zinateleza, alafu yule dereva kama hajavaa hivyo viatu vya kufunika, maana yake amekuweka wewe na yeye mwenyewe hatarishi. Kwa pikipiki hizi tunazikamata kwa faida ya wananchi na kwa ajili ya usalama wa wananchi, ili wananchi wetu wa Geita waendelee kuwa salama. Kama yeye anamtilia mashaka huyo aliyemkamata sio askari, amuombe kitambulisho. Lakini hatuna tukio lolote la operation ambalo limeonyesha utofauti kwamba kuna mtu ameibiwa pikipiki kwamba alikamatwa na polisi alafu akapelekwa polini. Lakini polisi anajulikana na raia anajulikana na mwizi anajulikana. Kwa hiyo mimi nawaomba tu waendesha bodaboda watii sheria bila shuruti na waache kutafuta visingizio, kwa sababu tatumia kila mbinu kuwakamata kuhakikisha kwamba bodaboda hapa Geita wanafuata sheria bila shuruti.